Ili utunziwe mali yako, siku ile utalipwa ukitokea katika uso wa Bwana Mungu wetu. Sadaka yako itakumbukwa. Anza kutumikia, ujenge nyumba nyumbani. Ambapo huna nyumba na unatakiwa uende huko, utakaa nyumba ya nani? Mwanze kufanya hivyo. Halafu utake roho ambayo hukuwa nayo, hukuzaliwa nayo, lakini kwa kuwa umezaliwa na Yesu Kristo kwa mwili wake, uitake roho hiyo. Roho hiyo ni kusaidiana, kusameheana. Hata ni kosa kubwa la kutaka kukuua, msamehe tu ndugu yako, na kuwa na moyo wa kuhurumiana. Mhurumie yeye uliyemchukia, mhurumie aliyekuwa adui yako, ikiwezekana msaidie na kumwondolea hofu. Kila asicho nacho mpelekee. Muige hali ya huko tunakoenda. Muanze sasa kuishi, mfanye practice, kujizoeza namna tutaishi kwa hali gani kule kwetu. Kama ni injili mumesikia, kama ni injili yangu Bwana aliyonipa nimewapeni. Hayupo mtu atakayesema sikusikia. Nimekwenda kila mji na vijiji vingi hapa nchini. Katika Tanzania tuna vijiji 8,300 hivi na vijiji. Katika vijiji vingi nimefika, sina namba, lakini vijiji vingi nimefika kwao, tena kwa miguu, kwa miguu niwapelekee neno la kumbukumbu ndugu zetu. Kujiepusha na lawama kwamba ulienda mjini tu. Kabla sijaanza mjini, mimi nilianzia vijijini. Nilihubiri vijijini tu nchi yote. Nilihubiri kwa miguu vijijini miaka 14, 17, samahani. Nikasema sasa ninarudi mjini. Nikaanza mjini nako nikatembelea. Kwa hiyo hayupo atakayesema hatukusikia. Yakumbukeni hayo yote. Wengi mna kanda, kanda mnazo, kanda za cassette, za radio. Siwekeni hizo, kama huna azima kwa ndugu yako. Msikilize ushuhuda wa niliitwa hivyo ili nisiwe na wakati wa kucheka na wa kufurahi. Niliitwa hivyo, niliumbiwa hivyo. Muda mrefu nimeishi kwa hali ya kulia machozi hivi, huzuni, kwa lazima ya Mungu. Mungu akikutaka atakutesa tu, labda uogope wewe. Kwa hiyo wakati huu uliobaki utumieni na nyie sehemu kila mmoja yake, ili usiwe na neno la kulaumiwa. Yesu mwana wa Mungu anakuja. Alafu msiungane na wanaopenda mabaya, msikae na manunguniko mioyoni mwenu. Hali ya leo ni ngumu, kuishi maisha ni shida kubwa. Angalia, usilaumu viongozi wa nchi, usilaumu kabisa, utamkosea Mungu mno. Ujue ukisoma maandiko, hata wanadamu hawakumwogopa Mungu, walimlaumu na kumnung'unikia kwamba Mungu, mbona hatupati chakula kizuri? Mbona maisha ni magumu?
Fadhali mturudishe Misri. Ndivyo unavyosikia Mungu alikuwa analeta mapigo, mauaji makubwa kabisa kwa hasira. Kwa hiyo jilindeni, mkasikilize Rais wetu Mkapa anavyotusaidia. Kila kiongozi yuko kwa ajili ya watu, mheshimu huyo, msikilize huyo, yeye ni mtumishi wa Mungu. Na watu wengine wakilalamika au wakifanya fujo, wewe nyamaza kimya, usiungane, nyamaza kimya tu, haitakufaa kwa sababu shida hizi zilizopo, wana wa Mungu, niwaambie, shida zilizopo leo, matatizo yaliyopo, maisha magumu yaliyopo ni kwa sababu ya mwisho wa dunia. Kila uendako, nimekwenda nchi nyingi sana, lakini kila nilikokwenda nilikuta matatizo zaidi yetu. Sisi hatuna matatizo kama nchi zingine. Kwa hiyo nashukuru kwamba kumbe Tanzania yetu ni nzuri mno. Mimi siwezi kukaa nchi hizi, ni za Kiafrika, ni za watu weupe, lakini maisha kama moto, huwezi kuishi. Ni kwa sababu ya ujio wa Yesu apate kupepeta, awajue watakatifu ni wakina nani, achekeche, yapatikane makapi ayamwage nje, na ngano njema aitunze milele na milele. Anatafuta wateule. Kwa maisha kama haya, wengi watamwacha Mungu, wengi watachukua njia zao mbaya ili wajirishe mwili huu, na kamwe hatutaushibisha mwili ule. Ushibe halafu ushibe milele, na kesho utakuomba chakula. Utafanya nini? Na hicho unachokihitaji hakipo. Kwa hiyo wengi watamwacha Mungu, wengi watageukia njia zao, wengi watalaumiana, wengi watauana. Vumilieni, ujio wa Yesu ni sasa. Haya ndiyo maneno anenayo aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekufa akawa hai. Anasema, naijua dhiki yako, na tena naujua na umaskini wako. Najua na hao wanaokudharau ya kwamba si mtu wa Mungu, lakini nijualo kwamba wanasema uongo, nao si watu wa Mungu. Usiogope mambo hayo yatakapokupata, kama bado yatakupata, yanakuja kwako. Huyo ibilisi shetani atawatupa wengi baadhi yenu kwenye maisha mabaya magumu, wa kike na wa kiume. Wote mtajaribiwa maisha yenu kwa kutaka kutengeneza mwili, kuushibisha mwili. Mtajaribiwa na kuchukiana, nanyi mtakuwa na dhiki mpaka ukamilifu wa wakati ule. Ukivumilia, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa malipo yako, taji yako siku ile. Nami ninakuja, nakuja na mawingu yananisindikiza, nasi tutamwona hapa juu. Nafikiri nimesema yote, karibu wiki nzima umesikia, volume 3 nimekupeni hapa, na tutakaa milele na milele katika mbingu ya Jerusalem. Tutamwona Masia, tutaona watakatifu, tutaona manabii, tutaona ndugu zetu waliokufa katika Bwana. Lakini ambao hawakuokoka watakuwa bado, watangoja mpaka imalizike miaka 1000, wakati Yesu anaihama hii dunia.
Lakini katika dhiki kuu hiyo niliyoizungumza jana, inakuja vita kubwa ambayo hakuna atakayestahimili. Vita hiyo ya kuiharibu dunia nzima. Ndio maana kila wahubiri wanasema mjiwekee akiba yenu ya fedha, akiba yenu ya maisha kwa Bwana. Una fedha, chukua chakula, peleka. Chukua kuku, peleka kanisani. Toa sadaka kwa wingi kama unavyoweza kujiacha, huna kitu, lakini mpelekee Mungu. Wakati uliotajwa sasa ni huu, hautatokea wakati mwingine, wala injili haitaendelea tena. Wakati wa injili ni sasa. Antikristo atatesa wengi, na hapa nchini watu watatamani kula hata mawe yatawashinda kwa ajili ya ugumu. Watazoa michanga, watajilisha, watajaza matumbo yao, watajilaumu wenyewe kwa nini wamebaki. Na nimekueleza siku zote kwamba ukiwa Mkristo usijivune kwamba mimi ni Mkristo nitakwenda kwa Mungu. Hapana, hapana, hiyo ni imani tu ya Kikristo. Atakayekwenda kwa Mungu ni yule anayefanana na sura ya mbinguni. Maisha ndiyo sura ya mtu, maana maisha mtu yanamfuata. Maisha ya mbinguni ni yasiyoweza kujichanganya na chochote kinachojitokeza. Huwezi kuingia katika kosa la mtu mwingine. Huwezi kufuata kahaba kama wewe si kahaba au malaya. Huwezi kufuata pombe kama wewe si mlevi. Huwezi, huwezi kabisa. Utazitafuta fedha kwa kuwa una nguvu na unataka kula. Sasa aliye na macho ya juu, changamka, wakati wako umefika. Jeshi la kaskazini litaiharibu Kushi, halafu jeshi la magharibi litakaloongozwa na huyo mnyama na yule mtumishi wake nabii walioonyesha maajabu duniani kwa miaka hiyo mitatu na nusu ya mwisho, watu wakishangaa kwa maajabu atendayo. Ataamuru dunia ikatike, atashusha moto kutoka juu, atasema kwa sauti yake tokea Jerusalem, sauti yake itaenea dunia nzima. Atashirikiana na jeshi la magharibi ya dunia lenye silaha zinazokwenda pekee. Askari watakuwa wachache, na silaha moja ikianguka ni kumaliza mji mzima. Makombora yako mengi, nyuklia ina nguvu kuliko atomic bomb. Sasa yatapita angani kama mvua, yakienda continent to continent, yanatoka kaskazini yanakwenda magharibi, yanatoka magharibi yani Ulaya yanakwenda kaskazini. Na neno linasema kaskazini itamalizwa, yaani Urusi. Ulaya itaungana, watakuwa na Marekani pamoja, watajitayarisha waiteke dunia nusu yake. Kabla ya kuanza kuiteka dunia, jeshi kubwa kuliko lolote duniani kutoka mashariki, yani China. China ndio taifa kuu duniani.
Kibibilia. Lenyewe halina silaha za juu, lakini litafyatua silaha zake, zitapita juu na za miguu. Jeshi lenye askari milioni 200 kutoka mashariki litatembea na silaha zake.